Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini tunaelekea kumpokea mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia ambaye amepewa heshima ya kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi na hatimaye bunge kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu wanahabari, kwa maana ya mkutano huu napenda niwatangazie wananchi wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 26 Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini kitakuwa na mapokezi makubwa ya kumpokea Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Mapokezi haya yataanzia eneo la Nsalaga saa 3 asubuhi, na kwa wingi kabisa tunawaomba wananchi wafike katika viwanja vya Ruanda Nzovwe kuanzia saa 4.
Wanambeya, kama kuna wakati ambao tunahitaji ushirikiano, tunahitaji mshikamano, tunahitaji kuwa pamoja ili kuleta maendeleo, ni wakati huu sasa, kwa sababu tumepata mtu ambaye ametushikia bendera mbele na mtu ambaye yuko makini, mtu ambaye anajua nini wanambeya wanahitaji, na ni mtu ambaye kauli yake imeshikilia mhimili miongoni mwa mihimili mitatu ya nchi. Kwa ni jambo la kufurahia sana. Kwa kila mwananchi ambaye ataikosa siku hii ya kuja kumpokea Dr. Tulia atakuwa katika uhai wake amekosa kitu kikubwa katika historia ya maisha yake. Lazima wanambeya tujenge historia ya maisha, tupende viongozi wetu, tuwajali na kumuonesha Dr. Tulia kwamba sisi tunamjali, kujitokeza kwa wingi kumpokea ili aone wanambeya wana kiu kiasi gani ya maendeleo. Kwa ndugu zangu, mimi nikuombeni sana wananchi wa Mbeya, hata wananchi wa maeneo jirani, wananchi wa halmashauri zingine, tuungane kwa pamoja. Jambo hili ni jambo kubwa kutokea katika jiji letu, jambo ambalo kwanza litampa mazingira yeye ya kuona kwamba jinsi gani watu wa Mbeya wana matumaini makubwa na yeye. Lakini vivyo niombe viongozi wenzangu wote tumpe ushirikiano mkubwa. Naamini kwamba Dr. Tulia ni mmoja wapo, ni anakuwa madiwani ikiwepo katika baraza letu, lakini bado ni kiongozi ambaye alikuwa tumpe heshima kwa sababu ni kiongozi wa juu, ni kiongozi ambaye anashikia muhimili. Kwa hiyo sisi madiwani wote wa jiji la Mbeya tunatakiwa tumpe ushirikiano wa hali ya juu. Yaani sasa hivi tunatakiwa tuoneshe umoja na ushirikiano wa kumpa Dr. Tulia jamani ni kuwa wamoja, kujali hata kidogo anachotufanyia tukakijali, basi atatufanyia kikubwa, kwa sababu binadamu ukimshukuru kwa jambo dogo basi huwa anakuongezea. Hata Mungu anasema nishukuruni na mimi nitakuongezea. Sasa akitufanyia jambo tukalishukuru jambo, na kushukuru kwetu ni kumwonyesha tunamjali, tunampenda, tunakuwa naye karibu. Ndio ataona kwamba kweli mapenzi ya wanambeya yanaonekana. Lakini sio kusema mtu unampenda afu kutana na kwenda kinyume afanye Mbeya yale iliyopita sasa tuachane nayo. Mambo ya majungu tuache, mambo ya fitna tuache, tukae tuwe wamoja. Huu ndio wakati wa Mbeya sasa kuona kwamba Mbeya inabadilika. Kwa sababu viongozi tunaye kiongozi mkuu wa kitaifa, kiongozi wa mhimili, na anaweza akatusaidia kwa lolote. Kwa hiyo tuoneshe ushirikiano mkubwa kwake, tumpe nafasi yeye kufanya kazi kule juu, badala ya kufikiria huku malumbano, kufikiria huku fitna, kufikiria maugomvi yetu. Kwa sisi tuoneshe umoja wetu ili tumpe nafasi yeye kule juu alikokuwa aweze kutuletea maendeleo.